Karibu sana Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali, na wakati huu ninayo taarifa ifuatayo. Naibu Waziri wa Maji nchini Mary Prisca Mahundi ametoa siku mbili kwa wakala wa maji vijijini RUWASA mkoa wa Kilimanjaro kushughulikia changamoto ya maji na malalamiko juu ya bodi za usimamizi wa maji wilaya ya Hai na kutolewa taarifa ya utekelezaji wake. Mahundi ametoa maagizo hayo leo wakati wa ziara yake ya kikazi wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo amepokea taarifa ya hali ya maji kwa wilaya hiyo kutoka kwa mbunge wa jimbo hilo Saashisha Mafuwe na malalamiko ya usimamizi mbovu wa bodi za maji. Amesema ni wakati wa watendaji kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kuwajibika ipasavyo kwa wananchi katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za maji safi na kwa gharama nafuu.
Karibu, twakukaribisha naibu wetu Masamaru Ndugai, karibu. Karibu naibu, karibu. Karibu naibu, karibu. Twakukaribisha naibu wetu Masamaru Ndugai, karibu. Karibu, karibu naibu, karibu. Twakukaribisha naibu wetu Masamaru Ndugai.
Na jambo la pili, leo tumeweka jiwe la msingi na tayari katika eneo hili kuna shida ya maji. Kwa kuwa mradi umeshaweza angalau haujakamilika, basi watusaidie maji yaendelee kuflow katika mabomba yetu wakati tunasubiri ukamilike na uweze kufunguliwa rasmi. Sio kwamba leo tumepampu yakaenda kwenye tenki alafu maana jana usiku watu walikesha na vyombo vyao wakiteka maji. Tukamwambia jamani, haya maji yatakuwa yanaendelea. Sasa mimi niombe kwamba sasa mtaani yalikuwa hayatoki kabisa.
Kwenye mabomba huko mtaani. Ila jana
Jana usiku mpaka leo maji yako mtaani, watu wanafurahia.
Ni kwamba imekuwa ni bahati.
Hiyo ni taarifa kutoka wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro juu ya ziara hiyo ya naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi. Hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.